نعم سرى طيف من أغوى فأرقني. نعم سرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Twari TV. Leo tupo katika manispaa ya Ubungo hapa kata ya Mabibo katika madrasa iitwayo Al-Qadiria, na hapa pembeni yangu nipo na Al-Mudir Al-Ustadhi wa madrasa hii. Yeye mwenyewe atajitambulisha na tuweze kumuuliza mawili matatu tupate kuwafahamu. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji wanatamani kufahamu majina yako.
Kwa majina ninaitwa Mtoro Ramadhani Nasoro. Ni mudiru msaidizi wa Madrasatul Qadiria Mabibo Relini.
Na mudiru msaidizi huyo wa Al-Madrasatu Qadiria hapa Mabibo Relini katika wilaya hii ya Ubungo. Na mwalimu, hapa madrasani Al-Qadiria Mabibo Relini hapa, hii madrasa imeanzishwa muda gani?
Muda ulioanzishwa madrasa hii ni muda mrefu, tangu tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1985. Ndio madrasa hii imeanzishwa ikiwa chini ya mudiru mkuu Maalim Seif Yusuf Khiari, pia akishirikiana na marehemu ambaye sasa hivi ameshafariki Maalim Abdallah ibn Musa, ambaye hivi sasa ameshafariki, hatuko naye tena duniani.
Mwenyezi Mungu ampe makazi mema huko alipo. Na mwalimu, katika madrasa tunazo changamoto nyingi sana zinazotupitia. Hivi ni changamoto gani ambayo ipo katika kipindi hiki katika madrasa hii ya Al-Qadiria hapa Mabibo?
Kwa kweli changamoto zilizokuwepo hapa, ukizungumzia changamoto ni nyingi mno, lakini mimi nitazungumza changamoto chache tu ambazo zilizokuwepo katika madrasa yetu hii. Changamoto mojawapo ni ucheleweshwaji kwa wazazi kuwalipa walimu ada zao. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Inapelekea mpaka mwalimu muda mwingine anakuwa anakosa kutulia sehemu moja. Kwa hiyo anachokifanya yeye moja kwa moja ni kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine ili aendelee kuliendesha gurudumu hili. Kwa hiyo anapopata muda moja kwa moja ndio anafika pa madrasa kwa nia na madhumuni kwa ajili ya kuendelea na jambo la ufundishaji. Naam.
Naam, hili limekuwa tatizo sugu sana kwa wazazi katika madrasa zetu, lakini wanajali sana mambo mengine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wazazi inabidi tujifunze sana katika hili, tuweze kuwajali sana hawa walimu wetu wa madrasa. Naam, naona leo tumehudhuria katika Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndio, ni kipi mwalimu kinapelekea mpaka unaweza kusimamisha kabisa maulidi hii ya hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulifanya jambo hili. Tumelifanya jambo hili si kwa ujanja wetu, bali ni kwa kadari zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuwezesha katika jambo hili kutokana na wale watu ambao tuliwafuata kwa ajili ya kuwahitajia michango yao. Kuna majirani pamoja na wafadhili wengine ambao wamechangia katika jambo hili na kuweza kulifanikisha, pamoja na wazazi wenyewe nao vile vile tumeshiriki pamoja katika jambo hili na mpaka hivi leo ili jambo limesimama kwa kadari yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna changamoto kubwa sana kipindi hiki mwalimu, kuhusiana na masuala ya maulidi. Wapingaji wamekuwa wakubwa na wakijitokeza dhahiri na waziwazi kabisa. Unalichukuliaje jambo hili katika kuachia urithi vijana wako ukiwa kama mwalimu?
Urithi uliokuwepo kwa hao vijana kutokana na jambo hili ambalo watu wengi wanalipinga katika jambo kwa ajili ya kuweza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urithi ni elimu. Wanatakiwa wafundishwe wa vijana elimu ili wapate kutambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi yeye ni nani. Hilo kwanza watoto wenyewe kwanza wanatakiwa walitambue hilo. Wakishalitambua hilo basi moja kwa moja tutakuwa katika hali hii ya kuendelea kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kusikiliza maneno ya watu wa pembeni ambao wao wanasema kwamba maulidi ni bidaa. Lakini mimi naweza kusema kwamba maulidi si bidaa.
Jambo hili la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo la kuweza kukumbuka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anayesema bidaa, kwa kweli sisi jambo hatuwezi kuliacha, tutaendelea nalo mpaka tunaingia kaburini.
Hili jambo hatuwezi kuliacha, sisi na mtume, mtume na sisi mpaka peponi. Mwalimu anasema jambo hili hatuwezi kuliacha na ni urithi ambao utalisishwa vyema kabisa kwa vijana wetu watakaoendelea kuwepo katika madrasa zetu. Tutaachana na uzushi, tutaachana na kila kitu, na hao wengine wenye kusema maulidi hayafai tutawapuuza kama walivyo, na kwa hoja na kwa elimu tutaweza kuwapa habari hizi. Naam, ulikuwa nami Musa Mustafa Mboga Mboga katika kipindi hiki. Nyuma ya kamera nilikuwa naye ndugu yangu Omar Shehodha. Mpaka wakati mwingine tena, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.